Karibu.
Asante. Hii hapa ni wine ambayo yani ni honey wine. Tumeitengeneza kwa kutumia asali pamoja na maji, yani natural honey, ambayo hii hata mtu mwenye kisukari anaweza kutumia kutokana na kwamba nani sugar ambayo iko humu ni natural from honey. Yes.
Kwa hiyo ukinywa hiyo unalewa?
Hii hapa ina kiwango kidogo sana cha pombe.
Ngapi? Ina asilimia ngapi?
Ina asilimia 18.
Namna ya utengenezaji wake inatengenezwaje?
Hii hapa tunatumia, tumetengeneza, tumeweka yeast, tumeweka asali, lakini pia tumeweka maji. Tulianza kwa kuchemsha maji mpaka ikafika centigrade 40. Baada ya hapo tukachanganya na asali, ambao tumechanganya na asali ikiwa katika hicho kiwango cha joto ili kuzuia kutokuua nani, I mean properties ambazo zipo kwenye asali, lakini pia kuchanganya kwenye yeast ili kwa kiwango hicho cha maji. Kwa sababu gani? Ili tusiue wale yeast ambao wanasaidia katika fermentation.
Wow, uko vizuri sana. Wewe ni mtaalamu wa nyuki?
Ndio.
Waambie unaitwa nani, unatokea wapi?
Naitwa Ruth Simon, nasoma Bachelor of Science in Beekeeping, Science and Technology, niko mwaka wa pili.
Safi sana. Oi. Bana, tumejifunza mengi sana katika siku ya leo. Kwa hiyo hayo ni machache tu na yako mengi sana mengine tutaendelea kujifunza. Endelea kuwa na The Beekeeping Hub, Instagram to follow, lakini pia YouTube usisahau kusubscribe kwa sababu ni channel pekee ambayo inakuletea na kusogezea masuala mbalimbali ya ufugaji nyuki na cross sectors zingine zote ambazo zinahusiana na masuala ya ufugaji nyuki, lakini pia na kilimo. Bana, asante sana. Mimi naitwa Daniel Misholi. Karibu.